Vipi jamii? Hakuna.
Hiyo ndio shida ya majirani ya dunia ya saa hii.
Moja kwa moja katika kaunti ya Taita Taveta mjini Voi, eneo la Kaloleni. Na hii leo ni siku nyingine ambapo nimepatana na mwanamke ambaye ako na story ndefu ambayo ni ya kusikitisha, na ningependa tu niweze kumuintroduce aweze tu kutuelezea yeye ni nani na tuweze kujua kufahamu mengi kumhusu. Naam, karibu katika The Gabriel TV. Majina yako ni nani?
Majina yangu naitwa Adeline Mwauganga.
Adeline Mwabuganga. Nimeweza kutembea tembea hapa katika eneo hili la Kaloleni na nimeweza, kitu cha kwanza nilipopatana nacho ni nyumba, naona moshi, nyumba ile pale inaonekana imechomeka. Jaribu tu kutuelezea historia fupi, kulifanyikaje?
Tarehe 3 mwezi wa 9 saa 9 mimi nilikuwa nimeweka TV inaongea kwa sababu kuna hichi kipindi cha Sultana wakati Jumatatu mpaka Juma, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kulikuwa na hii Raila vazi Ruto. Sasa vipindi vyetu vilikuwa haviko, lakini Jumamosi nilipofungua redio TV nikaona vipindi vimerudi, na sasa kipindi cha Sultana huwa kinarudiwa Jumamosi saa 10. Ndio mimi nikafungua redio nikaiweka on saa 9, mimi nikaingia bafu kuoga. Nilipoingia kuoga, nilipomaliza kuoga, nilipofungua mlango wa bafu, maanake bafu yangu iko ndani ya nyumba. Nilipofungua mlango nakutana na moto hapo sitting room umewaka sana, na hata sioni TV wala sioni redio. Ndio nikakimbia nje haraka nikazima main switch, alafu nikaanza kupiga nduru, moto moto moto, na nilikuwa nimejifunga tu leso na towel. Sasa nilipotaka kurudi tena pengine niokoe chochote, nikakutana na moshi mweusi kwa mendo ambapo singeweza kuingia kwa nyumba. Mimi ikabidi nirudi nje nitulie. Ndio baadaye watu wakaanza kukuja mmoja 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 mmoja, ndio walipokuwa wengi ndio nikaanza kusikia wakiulizana, mumepiga simu polisi, mumepiga simu fire? Ndio sasa wanasema ai, bado bado bado, lakini sikusikia wakitaja mambo ya watu wa power, na hata watu wa power hawakuja, lakini polisi walikuja na watu wa kuzima moto walikuja saa 11 ambapo moto uliwaka kuanzia saa 9. Hata wakija walikuta kila kitu kimeisha kwa nyumba. Wao walikuja kumwaga maji ili kutoa ile moshi moshi tu, lakini hakuna kitu walitoa kwa nyumba.
Na hapo hapo moto ulipozuka, je, majirani waliweza kufika wakaanza kukusaidia kutoa vitu, kuweka maji?
Hakuna jirani alifika wa kuweka maji wala kutoa vitu. Vitu vangu viliungua tu watu wakisimama nje. Hakuna, yaani walipokuja hakuna juhudi yote walijaribu, wao walisimama nje.
So tuseme hawa wazima moto wa kaunti ya Taita Taveta wangeweza kufika mahali hapa mapema, wangeweza kuokoa.
E, kama wangefika mapema wangeweza kuokoa, lakini sasa walikuja kuchelewa.
Kwa hivyo kama kwa hivi sasa tunapozungumza, unaishi wapi na unakaa wapi? Kwa sababu nyumba yako umeweza kutuambia kuwa iliweza kuchomeka.
E, ninakaa nilikuwa wakati nilinunua huu uwanja nilijenga nyumba za milango ya nje. Sasa hizo nyumba hazina wapangaji, ndio room moja nimehamia hapo na vitu vile mjukuu wangu rumu yake, kwa hivi vile ilichomeka tu mlango, lakini hakuna kitu kilichomeka ndani. Ndio tukachukua, maanake hiyo nyumba kubwa sahii haina moto, haina chochote, ndio tukachukua hivyo vyombo vya mjukuu wangu alikuwa anatumia, tukapeleka kwa hiyo nyumba ya room moja ambayo iko na mlango wa nje.
Na hapa hivi Kaloleni unaishi na nani?
Ninaishi na mjukuu wangu ambaye ni wa form 1.
Na watoto wako wako wapi yani?
Watoto wangu wako hapa Voi, mmoja ako huko Zuhura Estate na mmoja ako upande huu wa Kaloleni tu karibu. Hata wao ule mkubwa alifuatwa na msichana anaitwa Alima wa Chao. Alimfuata na pikipiki akaenda akamwambia, "Anti, wewe ndio nimekufuata, nyumba ya nyanya inachomeka." Alipofuatwa akakuja naye akampigia dada yake, niko na watoto wawili wasichana. Akampigia dada yake akamwambia, Barbara, nyumba ya mamako imechomeka. Hakusema nyumba ya mama yetu, akamwambia nyumba ya mamako imechomeka. Barbara akaja akilia. Anasema sasa yeye alifikiria alipoambiwa tu nyumba ya mama imechomeka, ya mamako imechomeka, haku na huyo Diana akakata simu hakueleza zaidi. Sasa Barbara kuambiwa hivyo akafikiria mama yake amechomeka na mtoto ule, mtoto nakaa naye ni wa Barbara. Sasa Barbara alikuja akilia, akizimia, watu wanamshika wanambia, niacheni, nataka nione mamangu na mtoto wangu, niacheni. Sasa akija, mimi nilikuwa nahojiwa na mapolisi. Sasa ndio polisi akanipa ruhusa, akaniambia, mama, huyo ni mtoto wako kweli? Eh, ni mtoto wangu. Hebu nenda atulie. Ndio nikaja nikamuona Barbara, nikamwambia Barbara, mami niko mzima, hata Eric ndio huyu, mtoto wake anaitwa Eric. Eric, kuja umuone mamako. Ndio Barbara akatulia.
Na kwa hivi sasa ni hatua zipi zimeweza kuchukuliwa ili kuhakikisha kuwa umeweza kurudi pahali ulikuwa na nyumba yako ikarudi sawa?
Watu wa SK tu ndio wanachukua. Hata leo walituma mtu aje aangalie nyumba vitu zile zimeharibika, ambaye ni fundi. Akaniambia nimetumwa na Padri Alex Mwasi nije niangalie zile vitu zimeharibika na waone vile watanisaidia.
Na kando na hayo, kwa nimeweza kuangalia na nikaona kuwa kuna jicho lako linaonekana kama ulikuwa unaugua kwa kiasi fulani. Je, weza tu kutuelezea safari yako kulifanyikaje?
Ili jicho nilikuwa wakati mmoja nimeshikwa na pneumonia, nikaenda nikalazwa Ikanga. Sasa wakati nimelazwa, daktari akipita kuniangalia ananiuliza, Adi, mbona jicho lako ni lekundu? Nikamwambia daktari, wewe ndio unaliona, mimi niko hapa nimelala, hata sijachukua kioo nikajiangalia. Kama unaliona lekundu, wewe ndio umeliona. Sasa mi sijui lina shida gani. Sasa nilipotoka huko Ikanga hospitali, niliporudi nyumbani nikaja nikapata nguvu, nikaenda Moi kwenda kuangaliwa jicho, ndio nikawekwa kwa mashini, nikaambiwa hii jicho angalia upande unamulikwa, nimepotoa kwa mashini, nikaambiwa sasa nitoe jicho nimulike, nikamulika tochi, nimfuate mwangaza wa tochi. Daktari ananigombeza, kwa nini mama nakwambia ufuate mwangaza wa tochi na hili jicho na ufuate? Namwambia sasa jicho lenyewe ndio linakataa, manake mimi nikitembea naona njia mbili, nikikaa kwa nyumba TV naona ziko mbili. Sasa mimi sijui shida gani. Akaniambia basi hii shida tutakutuma kwa CT scan. CT scan ilikuwa iko Mombasa, lakini una bahati sahii imeletwa Moi na ni 6,000. Nikamwambia ni sawa, na uwe daktari wa hiyo CT scan hakuwagi siku zote. Mimi nilipotoka kwa huyo daktari wa macho nikaenda hapo paka kwa CT scan nikakuta daktari, nikamwambia daktari, mimi nimetumwa hapa. Daktari akaniambia, mama, unatakiwa uwe na 6,000 ndio tukufanyie. Nikamwambia saa hii sina pesa na nikienda nikipata pesa, nimeambiwa haukuwagi siku zote. Ni siku gani unakuwa wakati nimepata pesa ili nije nikupate? Ah mama, mimi niko siku zote. Ndio mimi nikarudi nyumbani, mko wangu akatuma pesa alipoona hii shida akatumana pesa, ndio mimi nikaenda Moi, nikaenda nikafanyiwa CT scan. Nilipofanyiwa CT scan ndio niliposomewa majibu, nikaambiwa kuna uvimbe umefinyilia mishipa ya jicho, ndio jicho halizunguki, ndio limesimama, naonaga vitu viwili.
Na kwa hivyo sasa uliweza kupata wahisani wakaweza kukusaidia kuhakikisha kuwa jicho lako limeweza kupona na ukarudia hali yako ya kawaida?
Wakati niliambiwa hivyo nilitumwa Mombasa. Mombasa walinituma, watu wa Moi walinituma Mombasa ili niende nifanyie operation. Sasa waliponituma Mombasa, daktari wa Mombasa nao wakaniambia shida mama, hatuiwezi, tutakutuma Nairobi, aidha Kenyatta ama Kikuyu. Nikaambia sasa, wewe kwa vile ndio unaelewa ni wapi naweza hudumiwa haraka, utanituma kule unajua. Ndio akaniambia wacha nikutume Kikuyu. Nilipoenda Kikuyu ndio nikaweka jicho kwa mashini. Daktari wa Kikuyu akaniambia, mama, uko na kansa ya jicho na ni lazima tulitoe, na kwa sababu tukikuacha linaweza kusambaza ugonjwa kwa hili jicho lingine. Tumekupa wiki 2. Mimi nikamwambia daktari, lakini unajua mimi nimetoka wapi? Mimi nimetoka Mombasa. Ukinipa wiki 2 nitakaa kwa nani mpaka hizo siku zote ili uningoje? Sasa Kwa bahati yule mtoto wa dadangu nilikuwa naye, kuna ndugu yake anakaa Nairobi, akaniambia, mama mdogo, sasa tunaenda kwa ndugu yangu Charles, anaitwa Charles. Tunaenda kwa Charles, anakaa Buruburu, ndio tuende tumueleze vile kumekuwa, alafu tujue. Sasa tukaenda kwa Charles. Tulipoenda kwa Charles, akakubali nikae hapo. Huyo Ruth ambaye ni mtoto wa dada huyo wa kike nilikuwa nimeenda naye, anaitwa Ruth, yeye alikuwa akifanya kazi na county. Akapigiwa simu arudi Voi. Aliporudi akaja akafungua WhatsApp. Alipofungua hiyo WhatsApp wakachanga wakachanga, pesa zikatosha. Maanake daktari nilipomwambia wiki mbili ni nyingi, aniwekee wiki moja, akasema mama, unajua tukikuwekea wiki moja pesa zitakuwa nyingi. Mi nikamjibu daktari, hata kama sikuwa na pesa, lakini daktari nikamjibu kama ambaye niko, kamwambia daktari, pesa si shida, mimi bora ugonjwa utoke kwa mwili wangu. Ndio sasa tulipoenda huko Buruburu kwa Charles, Ruth aliporudi Voi akaja akapata akili, wakafungua WhatsApp. Walipofungua WhatsApp, pesa siku 3 pesa ikatoshea, na Ruth akarudi Nairobi. Siku zile vile alikuwa ameitwa, masiku yale aliitiwa hiyo kazi, akaenda akawa amemaliza, akarudi na nikaja nikafanyiwa operation. Nilipofanyiwa operation ndio nikawa nikienda kliniki, nikienda kliniki Nairobi, nikienda kliniki Nairobi, mpaka nikamaliza mwaka nikiendaga kliniki. Ndio jicho tena pale ile kovu likaleta shida, kukafura. Nikaenda kwa daktari hapa, sikumpata mara mbili yote. Ndio jicho likatoboka pale, kumefura, kukamwaga maji siku 2. Maji yalipoisha kukabaki shimo. Sasa hilo shimo watoto wangu wakaniambia, mami, sasa inabidi urudi Nairobi kwa daktari, urudi Kikuyu kwa daktari ule alikufanyia operation. Ndio wakanifanyia mchango wa ukoo, watu wetu wa ukoo tu hapa nyumbani walikuja, kwa sababu tuko na watu wa ukoo wako hapa pa Voi, wale tumezaliwa ukoo, yani kama tumbo moja, maanake watoto wajukuu wa ndugu yetu wa baba mkubwa, hao ndio walikuja wakafanya mchango, watoto wa dada zangu wakaniambia nirudi na Kikuyu. Niliporudi Kikuyu, daktari akaenda akaniambia tunakurudisha theater tena tujue ni shida gani, ndio sasa imekurudia. Ndio akanirudisha theater, nikafanyiwa operation, wakatuma tena specimen hiyo ya jicho vile walituma mara ya kwanza, nikaambiwa ni kansa, lakini mara ya pili daktari walitoa majibu kuwa kansa sinayo kwa mwili after nimetumwa Kenyatta nikafanyiwa radiotherapy siku 30. Kwa hivyo viini vya kansa vilichomwa vikaisha. Kwa hivyo mimi sina kansa mwili, mimi ni survivor wa kansa.
Kwa hivyo kwa sasa wewe ni survivor wa kansa na uliweza kupata, umetibiwa, unajihisi sawa sasa unajihisi?
Niko sawa tena, nafanya kazi zangu.
Ndio, unafanya kazi zako. Na kwa hivyo kwa sasa shida kubwa ambayo uko nayo ni ili hali ya kuchomekewa kwa nyumba hili, na nikiweza kuliangalia ni jumba ambalo liliweza kujengwa kwa muda, liliweza kukaa na hapa liliweza kufikia mwisho kabla lichomeke ama kulitendekaje ndio jumba hili likaweza kusimama likakosa kuendelea?
Lilisimama kwa ajili ya ugonjwa. Manake kabla nishikwe na hili jicho, mimi nilianza kuumwa hapa. Madaktari wa Moi nikienda wananiambia ati niko na figo. Nikienda hospitali ingine nikifanyiwa hizo nikifanyiwa scanning, x-ray nini, na kutukana mimi sina ugonjwa wa figo. Sasa hiyo shida ndio ilinianza mwanzo, ndio ikaja ya jicho.
Kwa hivyo
Lakini hiyo figo mimi sina, mimi nishaenda mpaka Tanzania. Si Tanzania kwa daktari, si kwa mganga, kwa daktari. Pia walienda wakanipima, hawakupata shida ya figo. Hapa mahali pananiuma, nilikuwa siwezi kuketi hivi, nilikuwa nashinda kulala na lala kulala, na mpaka sasa huwa pako na mwasho na washoga kidogo kidogo, lakini hata nikikaa kwa muda mrefu huwa sipendi, nasikia vibaya. Nashindaga kwa nyumba nikiwa nimejilaza kwa kiti kile cha 3 sita, nakaa tu nikikaa nimelala, siwezi kuketi hivi kwa muda mrefu.
Na kwa sasa tukiweza tu kumalizia, maombi yako ni yapi kwa wahisani waweze kukusaidia ili jumba hili liweze kurudi pahali lilipokuwa?
Kwa hisani naomba kama wanaweza kupewa roho na Mungu ya kusaidia, wanisaidie, manake mimi Ni single parent, sijawahi olewa, lakini niko na watoto wangu wawili na wajukuu wangu watano. Na mimi niko peke yangu, hata nyumba yangu nimejenga peke yangu. Kwa hivyo naomba kwa wahisani, kwa roho mkunjufu, munisaidie ili nyumba yangu, maisha yangu yarudi vile yalikuwa. Nikuwe nikiangalia TV yangu vile napenda vipindi, niko na vipindi napendaga hivyo kama Sultana, kuanzia wakina Zora, wakina Maria, hizo ni vipindi napenda, nafuatiliaga sana, lakini kwa sasa mimi nimekaa kama sielewi dunia inaenda vipi. Alafu na redio nayo nafunguaga, nakuaga na redio nafunguaga Anguo FM. Hata sasa hivi vile umekuja, kuna redio ilikuwa inaimba ni Anguo ndio natumiaga, sifunguagi station nyingine. TV nafungua Citizen na redio nafunguaga Anguo. Ndio maana napataga hata hiyo mambo ya kansa. Daktari wa hospice alikuwa anaitwa Kinyanga, nilimpata kwa redio ya Anguo akiwa ameenda kuhojiwa na akatangaza kuwa kumefunguliwa hospice Moi. Ndio mimi nikachukua namba za simu za Kinyanga, Dr. Kinyanga, nikaenda nikamuona, na ndio wakati wote kukifanyika jambo kama ni la kansa ananiita, kama ni la macho ananiita. Maanake kukifunguliwa kliniki ya kansa na bibi ya Samboja aliniita, nikaenda nikaona. Wakati Samboja pia akifungua kliniki ya macho, wakipewa, ameletewa zile mashine na watu wa Austria, Dr. Kinyanga akaniita pia nikaenda. Kwa hivyo mimi niko na hivyo.
Ndio. Na hapo hapo, kwa hivyo muhisani akitaka kukupata aweze kukusaidia, ataweza kutumia njia zipi ili aweze kukufikia maeneo hapa?
Wakitaka kunifikia kwa hapa, nilikuwa simu imeungua, lakini kwa sasa leo kuna msichana wa kazini yangu ameniletea simu. Kwa hivyo laini zangu nilikuwa nishazirenew tayari. Sasa nilikuwa niko nazo kwa mfuko, lakini leo nimepata simu, nimeletewa na mtoto wa kazini yangu anaitwa Madeline Wanyika. Sasa mtu akitaka kunipata kwa simu, simu yangu ni 0720 28 28 48. Nirudie tena 0720 28 28 48.
Ndio, nambari hiyo basi itaweza kuiweka hapo chini ili uweze kuiona, na kama wewe umeguswa na historia yake ndefu, historia ambayo ni ya kuhuzunika, ameweza kupatwa na shida hapo mbeleni, hajaweza kukaa na amani kila kukicha. Ningekuomba wewe mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, uweze kumsaidia kwa nambari hiyo ambayo tumeweza kuiweka maeneo hayo. Na kama nilivyoangalia hapa, ni kweli nyumba yake iliweza kuchomeka, na tungeomba sana wewe mhisani, wewe mbunge, wewe women rep, wewe MCA, gavana, tafadhali uje usaidie mama huyu katika eneo hili la Kaloleni mjini Voi.